Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua mkwe wake Jared Kushner kuwa mshauri mwandamizi wa ikulu ya White House. Uteuzi huo wenye utata huenda ukakiuka sheria inayowakataza maraisi kuwateua wanafamilia kuhudumu katika utawala wao. Kushner amemwoa bintiye Trump aitwaye Ivanka na alikuwa mtu muhimu katika kampeni za Trump. Ikulu ya White House imekataa kuzungumzia uteuzi huo. Bunge la Uturuki limeanza kujadili mswada wa mabadiliko ya katiba wenye lengo la kuongeza mamlaka ya rais. Hivi sasa Uturuki inaongozwa na mfumo wa bunge, lakini Rais Recep Tayyip Erdogan amesema mabadiliko hayo ni muhimu kwa ufanisi wa serikali na ameahidi kuitisha kura ya maoni kuhusu mabadiliko hayo. Lakini wakosoaji wake wanasema mabadiliko hayo yanaweza kumpa mamlaka ya udikteta. Rais wa zamani wa Ujerumani Hermann Herzog amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Herzog ndiye mwanasiasa wa kwanza kuwa rais wa Ujerumani iliyoungana kati ya mwaka 1994 na 99. Mwanasiasa huyo anakumbukwa kwa kupigania mabadiliko ya kiuchumi na kijamii nchini Ujerumani. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amefanya mabadiliko katika safu ya jeshi la ulinzi UPDF, akimwondoa mkuu wa majeshi hayo Jenerali Katumba Wamala ambaye ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mwanaye Muhoozi Kainerugaba ameteuliwa kuwa mshauri mwandamizi katika hatua iliyotajwa kuwa maandalizi ya kumrithisha uongozi pale atakapoachia madaraka. Na wajumbe wa shirikisho la FIFA wamekubaliana kwa kauli moja kupanua idadi ya timu zinazoshiriki kombe la dunia kutoka 36 hadi 48. Mfumo huu utaanza kutumika katika kombe la dunia la mwaka 2026, lakini wakosoaji wanasema mfumo huo unaweza kuondoa ubora wa soka. Wakati huo Cristiano Ronaldo ameshinda tuzo ya kwanza ya mchezaji bora wa dunia wa FIFA.